Ukhariji. Unaona, uingie katika nahawandi, uingie katika nini, katika nini, lakini nyimbo yako inakuwa nini? Rasti. Ina maana ndio chakula chako cha mchana ule. Umenielewa? Sio, unanielewa vizuri? Usitunge na hawandi na hawandi alafu kionjo chako ukakifanya rasti. Kwa sisi yani tuliopokea zamani, tuna watu wanatuambia hiyo hapana, acha, haifai hiyo, ulikuwa huwezi kufanya kitu kama hicho, lakini unaweza kutunga na hawandi na hawandi, ajami, Hijazi, Saba, umenielewa? Lakini zikawa hizo za nini, za kiburudisho, zile za varandani, sitting room zile, mtu kakaa na msuli wake, sio pesa zinamuasha, anakuiteni, mnakwenda watu 15, unaona ndio mnafanya vurugu hizo. Lakini sio vitani shekhe, hadhara ina madarasa 15, wewe unasoma na hawandi. Hata sipendi kitu kama hicho kwa kweli. Yaani nasema wazi hivi, sifichi kabla sijafa. Yaani hadhara ya madrasa 15 alafu unasoma na hawandi, hata sipendi. Nasikiliza ndio, lakini sipendi. Soma rasti alafu tia vionjo vyako na hawandi, tia ajemi, tia nini, tia hapo ndio umetimiza kanuni ya nini, ya tungo yako. Tumeelewana vizuri? Nimesema tu, nasema tu, lakini ni vyema yani mkifanya hivi kuliko mkichagua vile vionjo mkavifanya ndio cha vyakula vyenyewe, kwa sababu maskini na hawandi sio pana, na kwa sababu ndio pana, ndio maana mnakimbilia haraka mnarudi katika rasti, kwa sababu si pana. Ajemi vile vile sio pana. Mmenielewa vizuri? Ehe. Ndio maana kwa kutokukosa ule upana wake, ndio maana mnarudi katika rasti. Mmenielewa vizuri? Sabaa hivyo hivyo, Hijazi hivyo hivyo. Sasa unataka kusoma kasida dakika 15, huwezi kusoma na hawandi. Umeelewa? Huwezi kusoma na hawandi, utarudi tu mle mle, utarudi tu mle mle. Vinginevyo uhame, ndio unahama sasa, unaenda Bayati, unaenda wapi? Huwezi kufanya chakula kachumbari alafu kitoweo chake ukafanya ugali, haiwezekani. Rekebisheni haya mambo ili yaende sawa na sisi tupate kufurahi.
Hata mghaniji ajinafasi ighani nini, aghani tu seme nini, sio awandi au aji bila kwenda huko.
Mmenielewa? Halafu kuna kitu kimoja, halafu kuna kitu kingine mmekizua Abdurrahman, maana nataka kusema kuna kitu kingine mmekizua. Kwa mfano na mnaimba rasti, lakini ile kasida ina kionjo mbele cha nahawandi. Umenielewa? Yule anayeghani pale mnapotua katika rasti, yule anayeghani anaghani rasti, lakini akishusha jino anashusha na jino la nahawandi, yani kile kionjo ambacho nyinyi mtakiingia. Ni makosa kabisa yale. Ile ni sawasawa na kumwambia adui yako au kumwonyesha adui yako silaha uliofanya nini, ulioificha. Siku zote vile vionjo vinakuaga vile siri, ni silaha ya nini? Ya akiba, yani ile silaha ya nini? Ya maangamizi. Tena kuna mwingine anaghania kabisa kabisa, anaghani kabisa, tena anaipiga kabisa, baadaye inakuja inaingia ile nahawandi pale katika rasi. Umenielewa vizuri? Inaingia hali ya kuwa imeshafanya nini? Imeshapigwa. Umeshanielewa? Sasa ukikutana na watu mabingwa, ukinikuta mimi nakutandika, ukiniimbia hivyo kasida, mimi nakutizama tu. Wakati hiyo nakadiria au na mgaya au na ridha. Wewe ukifanya hivyo mimi nakutizama tu. Alafu subiri jiwe lako utakaloliona. Nakutandika tu. Sasa nyinyi msifanye hivyo, mtapigwa. Siku zote kile ambacho kitakuja mbele nyinyi mnakificha. Usimwambie mtu ingia na wandi, ingia na wandi, ingia Hijazi hapo, usimwambie. Mwacha hani ile rasmi. Alafu nyinyi mkiibuka mnaibuka na nahawandi. Umeelewa vizuri? Watu wanafanya nini? Wanastuka. Ndio fahari ya ile nyimbo. Maanake watu waone nini? Ajabu. Sasa wewe kushaipiga, kushaiparaza pale, kushaghani na hawandi yote. Umeghani rasmi, umeghani na hawandi zote. Alafu unaingia nini? Alafu unaingia na hawandi. Geni lipi? Jipya lipi? Siri ipi? Akiba ipi? Umenielewa? Swahili.
Afwan.
Na
Kwa hivyo Inawezekana mtu katika kughani kwake, mfano kaswida yetu ni ya baiati, lakini baada ya ghunna tunaamka na aje kule.
Bayati, tayib. Ehe. Tayib.
Kwa hiyo yeye akighani aghani bayati tu.
Bayati tu, na akishusha shusha na bayati tu, ili aje miwe siri iliyofanya nini? Silaha iliyofanya nini? Iliyofichwa.
Basi.
Watu ambao wanaghania kabisa ile ya mbele ni wale watu hawajiamini kupulikiza. Umeshanielewa eh? Ili kupata nini? Mizani. Sasa wewe unahitaji kupata mizani, wewe mwimbaji unahitaji mizani jamani? Si tayari ipo katika akili yako. Pale ulivyoimba mwanzo tayari ipo katika akili yako. Mtu hataki ghani kihindi hapo, wewe utatoka, utachomoka. Sasa kwa sababu watu hawajiamini na mizani, ndio wanaambia tushushie hapo na awani. Umeona eh?
Mtu anakuambia kabisa nishushie sehemu fulani.
Aje aje
Ashushie hapo aje.
Mtu anasema kabisa nishushie sehemu fulani.
Ah, sio.
Yaani anakuchanganya kabisa, nishushie bwana. Yaani kigani unajua kile anakwambia kabisa bwana nishushie sehemu fulani. Mtu anaweza akaenda akashusha pale kwenye bahati. Baadaye mtu anaambia kabisa shushia sehemu. Anaambia mtu
Sasa hawa hawajiamini. Sisi tuko tufanye hivi. Hatufanyi. Wazaji nyinyi kama mpo makini, haya shauri lenu. Akushushieni mtu kitu.
ila sababu nyinyi mlikuwa wengi yani mna ile jambo yani mlikuwa mwaelekeza vizuri. Mtu anayekishuka baada akiwa akapotea. Mara nyingi si hapa na kasida zingine unaweza ukaenda mtu anaghani, anahama, anatoka, anaacha ile twini ile ya mwanzo anaiacha.
Anatoka. Na ile kutoka inasababisha na nini? Ile kutoka kutokana na watu kutokujua madaraja ya sauti. Le do re mi fa sol la si do do si la so fa mi re do tarararararara tararararara. Umenielewa? Mtu ambaye anajua daraja zile hawezi kutoka. Huyo hapo hata ukitaka ingie bayati atajua, kwa sababu anajua kabisa kwamba bayati hapo ni re ta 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 ra, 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 ra. Anajua kabisa. Kwa hiyo yupo katika rasti, lakini anajua kabisa kwamba re yake ndio nini, ndio bayati yake. Kwa hiyo hawezi kutoka, hamwezi kutoka katika kuimba. Sasa ukiona watu wanatoka ni kwamba ni watu hawaheshimu madaraja yale, ndio watu wanatoka. Ni kwamba wanaimba tu lakini hawajui madaraja. Ni vitu muhimu, ni vitu ambavyo mnatakiwa mpambane navyo sana Abdurrahman. Yaani hivi mnavyokaa hivi ni elimu ngumu, sio elimu ya mchezo. Yaani usitoke hapa hivi hivi mapepe mapepe. Kila kitu uliza, kila kitu uliza, kwa sababu ukiuliza ndio na vitu vingine vinafanya nini? Vinapatikana, vinachimbuliwa. Fanyeni hivyo. Sijui mnanielewa vizuri? Madaraja yale lazima myajue yote. Makamati zote hizi madaraja yake lazima yajulikane.
maalim, hii darsa hivi sasa tuyapate.
Hii ilianza bwana, kwa kamati hiyo ilianza.
Eh? Wapi?
Alianzisha.
Tuliandika ile amkuwa yenyewe kuandika.